Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Main FM. Kulikuwa kuna tukio la ajali ya moto ambayo iliweza kutokea leo asubuhi na mapema kabisa. Sisi kama Main FM tumeweza kufika hapa katika ofisi za Mjini FM kuweza kupata sababu za moto, ilikuwaje, chanzo cha moto na vile vile labda mpaka kuweza kuuzima huo moto katika jeshi la polisi, labda waliweza kufika au jitihada gani ambazo ziliweza kufanyika mpaka moto kuweza kuzimika. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana, na hii ndio ofisi ya Mjini FM kama unavyoona, ambapo hapa tunaingia sasa kwenye studio ambazo redio zilikuwa zipo humu awali, na hapa tutakutana na Ahmed ambaye yeye ni mmojawapo kati ya mashuhuda ambao wa moto jinsi ulivyoweza kutokea mpaka kuweza kuzimwa. Ahmed, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pole kwanza.
Asante.
Ahmed, tueleze kwa ufupi chanzo cha moto mpaka hapa mpoweza kufika mpaka kuweza kuuzima. Chanzo cha moto ilikuwa ni nini hasa?
Chanzo cha moto mpaka sasa hakijajulikana. Lakini ni moto ambao utokea juu.
Okay.
Tulijitahidi kutumia fire extinguisher kuzima lakini ikashindikana. Ikabidi ishuke chini, wakaenda wenzangu kutoa taarifa polisi. Baada ya kutoa taarifa polisi, wakaja polisi wengine hapa, wakaja fire ya mtu binafsi, zikaja zikazima moto na ndio ikaja ikawasili fire ya serikali. Baada ya kuwasili, wakajitahidi kuzima moto ukazimika, tukawa tumesettle kidogo.
Okay, na katika sehemu ambazo zilizoweza kuathirika ni humu humu studio tu peke yake au
Sehemu kubwa iliyoathirika ni studio hapa.
Ni studio hapa?
Studio.
Okay. Na moto ulianza kuwaka mishale ya saa ngapi?
Saa 1 kasoro kama dakika 2 hivi kutimia saa 1.
Manake wewe ulikuwepo ofisini?
Eh, nilikuwepo ofisini.
Na okay. Na ilikuwa umetokea maeneo ya humu humu ndani studio?
Eh, ofisini hapa hapa. Hapa studio.
Okay, kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaweza kuona wengine wanasema inawezekana kama labda ni short hivi, au mpaka sasa hivi hakuna wataalamu wote ambao labda walikuja kuweza kufanya utafiti na kuweza kujua chanzo cha moto mpaka sasa hivi.
Haijajulikana mpaka sasa hivi, na askari na pamoja na fire alikuja wakafanya survey, mpaka sasa hivi hawajarejesha majibu.
Okay, poleni sana. Na ni maamuzi gani ambayo tayari mpaka sasa hivi mmeweza kuchukua labda nyie kama Mjini FM?
Tuko kwenye harakati za matengenezo, tutegemee hivi karibuni kurudi hewani.
Okay, na haijajulikana labda kusimama kwa kutokuwa hewani labda inaweza ikachukua kwa muda gani?
Kwa kusimama tunasikiliza uongozi kwa tutaendelea au tunasubiri matengenezo ya studio yaishe ndo tuendelee, lakini soon we'll be back.
Okay. Labda na boss kubwa mwenyewe tunazungumzia Salam, kipindi ambacho moto unatokea, yeye alikuwepo au alikuwa kipindi ambacho labda yuko nyumbani?
Wakati moto unatokea alikuwa nyumbani, lakini kabla hujazimwa alikuwa tayari kashawasili.
Ameshawasili.
Eh.
Na jitihada zake katika kupambana kuweza kuhakikisha moto mpaka unazimika?
Anawasili yeye hapa, fire tayari zishafika.
Fire ishafika.
Zishafika.
Okay.
Wako kwenye harakati za kupandisha pipe kuleta juu ili moto uzimike.
Okay. Na kuna ambao labda wanatamani kuweza kujua hasa kwa hiyo katika athari ambayo iliweza kutokea ni humu humu studio ambapo redio ilipokuwepo na sio sehemu nyingine.
Eh, ni hapa hapa studio tu.
Okay, poleni sana.
Asante sana.
Huyu anaitwa Ahmed naye ni mfanyakazi mmojawapo wa Mjini FM. Yeye aliweza kushuhudia tukio la moto pindi lilipoweza kuanza kutokea mpaka walipoweza kutoa jitihada zote kwa kuweza kuhakikisha moto huu wanaweza kuuzima. Sisi kama Main FM tumefika hapa, lakini vile vile tunawapa pole hawa ni ndugu zetu katika tasnia ya habari, lakini majanga ambayo waliweza kuyapata, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia aweze kurejea hewani kwa haraka kama unavyoona, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vimeweza kuathirika humu ndani. Kama unavyoona, hii ni sehemu ambapo ndio ilipokuwa radio inaweza kufanyika. Wageni wote ambao walikuwa wanafika hapa Mjini FM wote walikuwa unaona kwa humu. Sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Upuju, asante sana.